Sasa wale askari wakashangaa, nyinyi wawili kwa nini mkukimbia? Kaambia sisi hatukukimbia. Kwa nini mkukimbia? Kwa sababu sisi tunaswali Ijumaa. Kwa nini mnaswali Ijumaa? Sisi ni Waislamu. Ijumaa lazima. Kwa nini kila mtu aswali peke yake? Akaambia hapana, Ijumaa huwa inaswaliwa pamoja.
Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi. Hapa anasema wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi, muogopeni Mwenyezi Mungu ambaye kupitia yeye Mwenyezi Mungu huwa mnaombana. Sheikh Abdullah bwana, muone Mwenyezi Mungu bwana, nisaidie bwana, muogope Mwenyezi Mungu, nifanyie kadha. Tunamtumia Mwenyezi Mungu katika shida za, muogopeni huyu. Kisha akasema wal arhama, mufassirun wanasema ai wattaqul arhama an taqta'uha, ogopeni kukata udugu.
Tukikosea kaumu, kwa wema tukosoane, ni vyema tujiheshimu, huruma tuoneane.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni fursa katika kuangalia Qur'ani na familia, na tumejaribu katika maeneo mengi tu au katika vipindi vingi huko nyuma kueleza mifano ya familia ambazo zimekuwa ni za mfano katika ubora, katika kuiendea na kuilinda dini yetu ya Kiislamu. Lakini imetakiwa tujaribu kuangalia katika zama zetu hizi, make muasira ni zama zetu hizi. Katika anwani imewekwa na Madhij as-Sumud al-Muasira, make ni mifano hai ya watu kuwa ni madhubuti na wenye uthubutu katika zama zetu. Jambo hili nadhani ni vyema tuliache huru kwa wanazuoni wote walioko hapa. Yawezekana kuna mfano wa kuonyesha uimara na uthubutu wa mtu fulani katika zama hizi za karibuni, kwa sababu kama tungesema ni zama za zamani, za zama za siku nyingi, kuna wengi, kuna ashabul ukhdud. Tungesema zamani, tungesema labda saharatu Firaun, wale wachawi wa Firaun walivyokuwa ni swamidin katika tatizo walilopata na Firaun. Ama kuna mifano mingi sana zamani, kina Bilal, kina familia ya Ali Yasir, kama familia ya mzee Yasir, Ammar bin Yasir, kama ingesema hivyo. Lakini maudhui yetu hii ni zama zetu hizi, uthubutu wa dini katika zama zetu hizi. Tuna mashehe wetu wengi tunafahamu, tuna mashehe wazee wetu hapa ni katika umri wametutangulia, wanafahamu kuna wazee jinsi gani walivyokuwa ni madhubuti. Mimi nianze na mfano huo mmoja au miwili. Nimehadithiwa kisa cha shekhe mmoja mnamfahamu, akiitwa Sheikh Hassan ibn Amir Al-Shirazi.
Ashirazi Azinjibari.
Shekhe huyu hatusemi ni wa zamani, bali ni muasir, ni katika zama zetu hizi. Shekhe huyu alikuwa na juhudi kubwa sana katika kueneza dini katika nchi zetu hizi. Katika moja ya historia mimi nilipata kuhadithiwa na wazee katika mkoa nilikozaliwa huko Kigoma. Alikuwa na mwanafunzi wake, miongoni mwa wanafunzi wake akiitwa Sheikh Abdul Muhsin Kitumba. Huyu mzee maarufu, ni mzee alikuwa na umri mkubwa tu, lakini alikuwa ni mwanafunzi katika wanafunzi wa Sheikh Hassan bin Amir. Na bahati nzuri nilipata kusoma kitabu kimeandikwa na Dr. Zidi. Ndani ya kitabu kile, katika wanafunzi wa Sheikh Hassan bin Amir katika upande wa Qur'an ni Sheikh Abdul Muhsin Kitumba, alikuwa ni katika upande wa Qur'an. Na mpaka leo Kigoma katika usomaji Qur'ani mzuri ni katika madrasa tahdhibi ya Sheikh Abdul Muhsin Kitumba. Kifupi, walisafiri kwenda Kongo. Alipofika Kigoma, shekhe anakwenda Kongo. Sheikh Abdul Muhsin Kitumba alikuwa na tabia, shekhe akienda kule nao anaondoka naye, lakini kweli kama ni mdogo, yeye ndio shekhe wake, kabeba mizigo yake, wanaondoka Kongo kwenda kutangaza dini. Wamekwenda kule Kongo kutangaza dini. Serikali ya kule wakati huo Ilikuwa inazuia watu wasikusanyike kuswali swala ya Ijumaa. Swala ya Ijumaa. Sheikh amefika pale Ijumaa, wameingia msikitini kuswali, lakini wanaswali kimagutugutu, wao hawajui. Walipoingia msikitini kuswali swala ile ya Ijumaa, ghafla yamekuja magari ya serikali ya jeshi. Unajua Kongo kwenye jeshi, likazunga msikiti ule. Watu wote walitoka mbio, watu wote, khatibu na wote walitoka mbio. Walibaki watu hawa wawili msikitini, Sheikh Hassan bin Amir rahimahullah na mwanafunzi wake Sheikh Abdul Muhsin Kitumba rahimahullah. Sasa wale askari wakashangaa, nyinyi wawili kwa nini mkukimbia? Kaambia sisi hatukukimbia. Kwa nini mkukimbia? Kwa sababu sisi tunaswali Ijumaa. Kwa nini mnaswali Ijumaa? Sisi ni Waislamu. Ijumaa, kwa nini kila mtu aswali peke yake? Akamwambia hapana, Ijumaa huwa inaswaliwa pamoja. Dini yenu mna uhakika dini yenu? Mbia ndio, sisi tunaweka dini yetu, hamna tatizo. Wale askari wakawachukua, wakaenda nao mpaka kwenye ziwa Tanganyika, wakaenda wakachukua na mapadri wakawaleta pale, wasema tufanye mashindano tuone nani dini yake ni ya kweli. Ukaletwa mitumbu, Sheikh Hassan bin Amir kakaza na mtumbu na Sheikh Abdul Muhsin Kitumba. Waislamu waliokimbia waliposikia habari hizo wakarudi, wakaja kuangalia pale, wanatetemeka, sijui itakuwaje. Sheikh Abdul Muhsin Kitumba mambo ya kudili na nini hajui, mambo ya bahari hajui, mambo ya maji. Na mapadri wakawekwa pale, mabingwa walikuwa wanajua wale waletwa kule, wakaambiwa endesheni mitumbu, afu tuone wa kwanza atakuwa nani. Basi ikaendeshwa mitumbu, ikaendeshwa, wamekwenda wanarudi, mtumbu wa Sheikh Hassan bin Amir na wanafunzi wake Abdul Muhsin Kitumba wamekwenda kwa wacha mbali sana, wale ni mabingwa, ni mabingwa wa maji, kasia zile kasia, wale wanapiga tu zilikuwa inakwenda na imerudi mpaka pale wameshinda. Siku ile ikatangazwa kwamba kuanzia sasa hawa Muzilma dini yao ni ya kweli, Ijumaa wacha waswali katika msikiti wao. Kwa hiyo ndio ikawa chanzo kwamba Ijumaa hazikuzuiliwa tena Kongo kuswaliwa katika nchi ya Kongo ya Mashariki. Hicho kisa hajakihadithia Sheikh Abdul Muhsin Kitumba, wala kisa hicho hajahadithia Sheikh Hassan bin Amir. Kisa hicho walikuja baadaye watu wa Kongo ndio walikuja Kigoma, ujumbe ulikuja kuja kutoa shukurani pale Kigoma kwa mashehe kwamba tunashukuru Mwenyezi Mungu sababu mazuri, ndio akahadithia kisa hichi. Hii ni ushahidi kwamba mashehe walikuwa na ikhlas, sababu hao hawakueleza, si huyu mwanafunzi wala mwalimu hawakuhadithia. Kimefahamika kisa hicho kwa mimi nilihadithiwa na watu wazima pale kisa hicho. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba huu ni mfano wa umadhubuti na uthubutu katika nini, katika kazi ya dini, kwamba watu walikuwa wapo na wamefanya hivyo. Lakini vile vile kuna ndugu zetu hapa nadhani Hamas. Ukweli jinsi ulivyo ni hivyo, ni kwamba ni familia zile, ni familia, lakini familia ambazo msukosuko wa Mazayuni waliowafanyia ni mkubwa sana, lakini wamechukua vile umadhubuti na sumud na hali imefika kwa jinsi ilivyo. Nadhani mashekhe, fursa ipo hapa, kuna mfano mingi, basi naacha fursa kwa mashekhe ili kama kuna mfano wote katika wazee wetu, mashehe wetu au katika familia maalum.
Dini ya Uislamu yatutaka tupendane, na sote Waislamu ni vyema tushikamane, tukikosea kaumu kwa wema tukosoane.
Alafu jazakallahu khair. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Naam, ndugu zangu au ndugu zetu watazamaji wa Africa TV Swahili, na tupo hapa leo, na kabla ya kuendelea na jambo ambalo limetuleta hapa, nikiwa na shekhe wangu Sheikh Taha Suleiman Bani, mzee wetu huyu. Kwanza ni kuamkieni maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndugu zangu watazamaji, kama tunavyofahamu Uislamu ni dini ambayo iliyokamilika katika nyanja zote, na Uislamu, katika Uislamu kuna mambo ambayo tunahimizwa tuyafanye ili kuisaidia jamii na kusaidia umma wetu, lakini na kuisaidia jamii. Lakini wakati huo huo Uislamu unakuwa una baadhi ya mambo mengine tena mengi tu unayaeleza mambo hayo ili kuepusha athari mbaya ya kuisaidia au kuiweka vizuri jamii. Miongoni mwa mambo ambayo Ni muhimu sana kuyazingatia na kuyafahamu ni swala zima ambalo linaloitwa ni qat'u rahimi. Qat'u rahimi yani ni kukata udugu. Hali hizi kutokana na sababu mbalimbali za kimazingira na za kiuhalisia limekuwa limejitokeza sana jambo hilo. Sasa nilikuwa tutumie fursa hii kuwepo kwa shekhe wetu Sheikh Twaha Suleiman Bani ili atueleze kwanza kwa mukhtasari tu kwamba hivi neno qat'u rahimi katika lugha ya Kiarabu au kukata udugu Kiswahili hivi lina maana gani? Yani lina maana gani katika upana wake kiasi fulani? Tu Sheikh atatueleza, tuanze na hilo kwanza ili tufahamu.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Naam, ndugu Sheikh Abdullah, kwanza nashukuru kupokea swali hilo. Neno kukata udugu ambalo kwa Kiarabu ndio hilo limetamkwa qat'u rahimi, kukata udugu. Kukata udugu maana yake ni kuharibu uhusiano ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameujenga kati ya ndugu na ndugu. Mwenyezi Mungu amejenga uhusiano kati ya baba na mama, kati ya mtoto na baba, kati ya baba na babu, mjukuu na hivi. Hizi ni rahimu. Sasa kukata ni kusababisha au kufanya jambo ambalo linapoteza haya mahusiano yasijitokeze, kiasi kwamba kuunga udugu maana yake sio tu kwamba wewe Sheikh Abdallah umezaliwa na una ndugu yako mwingine, pengine baba yenu na mama ndio huyo huyo, kwa maana baba mmoja mama mmoja. Hiyo haitoshi, hiyo ni tayari ninyi mna rahimi kati yenu, mna karaba na udugu. Lakini kuunga udugu maana yake ionekane zile athari za kiudugu. La samahallahu, ameumwa mmoja kati ya hawa, basi mwingine aonekane namna anavyoguswa na tatizo la huyu mwingine, ataenda mjulia hali kutafuta namna atibiwe vipi, imetokea msiba, namna gani watu mnakimbiliana na kupeana faraja na kushirikiana. Limetokea jambo la furaha, namna gani mnavyoshiriki pamoja kwa furaha hiyo. Limetokea jambo la kimalezi, huyu anahitaji kusoma, hana uwezo zaidi, namna gani unamuinua kwa kumchangia ili iwezekane. Sasa hizi zote na mfano wake, kushirikiana kwa furaha na huzuni, kwa kicheko na vilio, kwa faraja, kwenye misingi ya kumridhisha Allah, hii inaitwa kuunga udugu. Kinyume chake sasa ni kukata udugu. Mtu ana ndugu zake, lakini wanakufa miongoni mwao, wanaumwa, wanakuwa na mambo ya kupongezwa, wanakuwa na mambo ya kulaumiwa, wanakuwa na mambo washauriwe, upewe nasaha, kana kwamba hayamhusu yale mambo. Hili jambo baya. Allah tabaraka wa taala asema, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi. Hapa anasema wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi, muogopeni Mwenyezi Mungu ambaye kupitia yeye Mwenyezi Mungu huwa mnaombana. Sheikh Abdullah bwana, kwa muone Mwenyezi Mungu bwana, nisaidie bwana, muogope Mwenyezi Mungu, nifanyie kadha. Tunamtumia Mwenyezi Mungu katika shida za, muogopeni huyu. Kisha akasema wal arhama, mufassirun wanasema ai wattaqul arhama an taqta'uha, ogopeni kukata udugu. Mwenyezi Mungu kama alivyoamuru aogope Mwenyezi Mungu. Baada ya hilo tu mubasharatan au sambamba, akaleta hili la kukataa, tusiukate udugu, kwa sababu kukata udugu kuna athari zake na kuna madhara yake. Kwa hivyo, kwa kifupi, shekhe, kwa mujibu wa swali lako, kuunga udugu maana yake ni kujali, kuthamini, kufuatilia, kushiriki kikamilifu katika harakati za hawa ndugu wanaokuhusu, hawa ambao ndio arham. Sasa kukata ni kinyume chake, huna habari nao, yanawakuta madhila, yanawakuta matatizo, we huna habari zao, na wao wanasema Waarabu, wakaanna al-amra la yaanika, kama vile jambo lao halikuhusu. Sasa hii ina athari zake na madhara ni yapi? Nafikiri itakuwa hiyo ni fursa.
Jambo zuri inshallah. Nadhani watazamaji mmemsikiza shekhe Alivyozungumza kuunga, kukata udugu ni nini, lakini shekhe vile vile ametuelezea vizuri, yani ametupa yani ni mambo gani ambayo ukiyafanya mtu unakuwa unaunga udugu. Shekhe amezungumza vizuri kabisa. Lakini sasa kuna kitu kimoja kingine ambacho watu wafahamu. Tunakumbuka katika kusoma vitabu tulipata kusoma hadithi moja kwamba Mwenyezi Mungu alivyoumba udugu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ule udugu ule ulishikamana na arshi ya Mwenyezi Mungu. Ule udugu katika hali kama ile ukamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akazungumza aliyozungumza kwa mujibu wa hadithi jinsi ilivyo. Lakini udugu ule ulikuja kuomba kwamba Mwenyezi Mungu muunge atakayeniunga na umkate atakayenikata. Kwa hiyo kuna athari zinazopatikana kwa mtu anayeunga udugu. Sheikh, labda unaweza kututajia baadhi ya athari mbaya ambazo zitampata mtu ambaye anayekata udugu.
Ni kweli wanasema wabil adidadi tatamayazu al-ashya, na ukijua vinyume basi vitu vinapambanuka. Ukijua faida za afya njema ndivyo utakavyojua madhara ya kudorora afya. Uzuri wa kuunga udugu tumeshauona kama hivyo. Mimi leo mtoto wangu nashindwa pengine kumsomesha, uwezo wangu uko chini. Ndugu yangu anayeniunga ataunganisha nguvu, tutamsomesha mtoto huyu. Mimi nashindwa kwenda hospitali kujitibu sababu gharama za matibabu ziko nje ya uwezo wa uchumi wangu. Anaponibusti ndugu yangu, tumeona sasa madhara yapi yanatokea. Madhara namba moja ni hii laana hii, kwa sababu viumbe ambavyo kwa kawaida si vya kutamka vikitamkishwa na Mwenyezi Mungu, basi ujue hiyo ni kauli ya Mungu mwenyewe. Ikiwa rahimi, asili ya rahimi ni ile fuko la uzazi anamokaa mtoto tumboni. Ikiwa Mwenyezi Mungu hili kalisemesha, kaliambia anayekuunga wewe, basi na mimi ninamuunga, anayekukata wewe na mimi ninamkata. Au lenyewe akalipa ilham Mwenyezi Mungu likaapiza. Madhara ya kwanza ya kukata udugu ni kuingia katika hii hatari ya kukosa baraka za sababu Mwenyezi Mungu kumkata mja ni kumnyima baraka, sio kumnyima riziki. Riziki itakuwepo lakini ina baraka, kipato kitakuwepo lakini kina baraka. Kwa hivyo madhara namba moja ni kukosa hii baraka.
Naam Sheikh, nadhani kwa sababu muda wenyewe umekuwa hautoshi na nadhani watu wanahitaji kupata muda mwingine tena wa kuongezewa kuelezwa, lakini kubwa ambalo Sheikh alilozungumza watazamaji kwamba ni kuondolewa baraka. Maana kuondolewa baraka maana yake ni kwamba ni jambo unalo lakini halina baraka, maana itakuwa halina kukubaliwa na Allah na halina kupendwa na Allah. Jambo lile ni hatari kubwa sana. Kwa hiyo tuangalie ndugu zangu watazamaji wa Africa TV Swahili kwamba udugu tuunge na udugu tusiukate. Allah ndio atuwafikishe katika nia nzuri hizo na atusaidie katika hilo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
SAWAID AL IKHAA, SAWAID AL IKHAA, SAWAID AL IKHAA. Na maulama wema maduati ikhiwani, wanauongoza umma ubaki kwenye amani, wakifundisha elima hadithi na Qur'ani, lengo husende mrama, umma uwe faidani.